2100 ambao upo katika eneo la bonde la mto Rufiji kwenye pori la hifadhi la Selous, ambao utahusisha ujenzi wa bwawa, nyumba ya mitambo na kituo cha kuingia umeme kwenye gridi ya taifa. Mradi huu unatarajiwa kichocheo cha kukua kwa uchumi kwenda uchumi wa kati na viwanda.
Mradi huu ni mkubwa wa kihistoria na kwa nchi yetu una impact kubwa sana kwenye kujenga uchumi wa viwanda. Tuchukue nafasi hii kuwaomba wananchi kwa ujumla, kila mtu kwa nafasi yake ajaribu kushirikiana na serikali ili kuharakisha utekelezaji wa mradi huu.
Serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli imedhamiria kwa dhati kutekeleza mradi huu kwa ufanisi wa hali ya juu kwa kutumia vyanzo vya ndani vya mapato.
Tumeamua kama serikali sasa kuanza kushughulikia swala la kupata umeme kutoka Stiegler's Gorge. Tumechelewa kwa miaka mingi, lakini saa nyingine wanasema kawia ufike. Tumeamua tufike. Ninafahamu mradi wa Stiegler's Gorge utapingwa na watu wengi, utapingwa kwa kisingizio kwamba wengine watazungumza environment, wengine watazungumza inapatikana kwenye Selous karibu na game na kwenye game reserve, lakini swala lenyewe ni very clear. Ni kama tumeamua kujenga nchi kwa ajili ya viwanda, ni lazima tufanye investment ya kutosha katika hydroelectricity power.
Mikakati ya ujenzi wa mradi itahusisha kwanza kuchipua maji ya mto Rufiji ili kukausha sehemu ya ujenzi wa ukuta wa bwawa. Na baada ya hapo, kingo za kuzuia maji yasiingie katika eneo la ujenzi wa ukuta wa bwawa zitajengwa kulia na kushoto mwa ukuta wa bwawa. Sambamba na kazi hizo, ujenzi wa sehemu ya kuingizia maji kwenye mashine za kufulia umeme zitajengwa pamoja na jengo la kuzalishia umeme. Baada ya kukausha sehemu ya ukuta wa bwawa, maandalizi ya ujenzi wa msingi wa ukuta huo yatafuata na baadaye ukuta kuanza kujengwa. Mitambo ya kuchanganyia zege itawekwa karibu na sehemu ya ujenzi wa ukuta wa bwawa. Vivyo hivyo, ukuta wa kuzuia maji yasiingie kwenye jengo la mitambo ya umeme itajengwa na kazi ya ujenzi itaendelea. Wakati huo huo, ujenzi wa njia kuu tatu za kupeleka maji ambazo zitagawanyika katika njia ndogo 9. Maana yake kila njia moja itagawanywa mara tatu kupeleka maji katika mashine 9 zenye uwezo wa kuzalisha megawatt 235 kila moja, na hivyo Kufanya jumla ya megawati 2100. Sambamba na hilo, kuta ndogo 4 zenye urefu wa takriban kilomita 25 zitajengwa kuzuia utoro wa maji. Vile vile, miundombinu ya ujenzi itahusisha daraja lenye urefu wa takriban mita 200 na barabara za ndani zenye urefu wa takriban kilomita 53. Utakaoleta manufaa makubwa kwa nchi. Utawezesha mapinduzi ya uchumi wa viwanda, kuingia kwenye uchumi wa kati na kuwezesha umeme wa uhakika vijijini, na hivyo kuondoa kabisa matumizi ya kuni na mkaa ili kulinda na kuhifadhi mazingira. Vile vile, ujenzi wa bwawa utadhibiti mafuriko na utaimarisha kilimo cha umwagiliaji Rufiji chini na kuinua sekta za uvuvi na utalii. Ikumbukwe kwamba eneo litakalotumika kujenga mradi ni 2% za eneo lote la Selous, ambayo ni 0% ya eneo lote la Tanzania, lakini litaokoa ukataji wa miti nchi nzima. Kipekee kabisa tunampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na serikali ya awamu ya 5 kwa kuchukua maamuzi thabiti ya kutekeleza ujenzi wa mradi huu ambao utaleta manufaa kwa taifa na wananchi kwa ujumla.
Asante sana, tupige makofi mengi sana tafadhali. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Misri. Baada ya kutazama makala hizo fupi mbili, naomba sasa kwa ruhusa yako tupokee salamu kutoka kwa viongozi wawili kabla ya kuwasikiliza nyie viongozi wakuu. Kwa hivyo basi, naomba katika nafasi ya kwanza nimkaribishe Jaji Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma atoe salamu kwa kifupi, na baadaye tutamsikiliza Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Yustino Ndugai. Mheshimiwa Jaji Mkuu, karibu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Magufuli, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa nchi ya Misri, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa CCM na Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, viongozi wote ambao mko hapa, kwanza ningependa kuonyesha furaha yangu kwa kukaribishwa katika sherehe ambayo ni muhimu sana katika maisha yetu, ambayo yanatokana na ndoto ya Mwalimu Nyerere. Viongozi huwa tunaambiwa kwamba kazi ya kiongozi ni kubadilisha maisha ya wananchi. Sasa Mwalimu Nyerere kwa wakati wake alikuwa na hiyo ndoto kwamba kuwe na umeme wa kutosha, ndoto ambayo haikutimia. Sasa Mheshimiwa Rais Magufuli ameweza kuendeleza hiyo ndoto. Sasa kila mmoja wetu hiyo ndoto lazima tuiendeleze. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Nishati, ameeleza kwa ufasaha mkubwa sana, anaonyesha kwamba hiyo ndoto anaifahamu na ataiendeleza.
Na sasa sisi kila mmoja wetu umeme uko njiani, tuendeleze hiyo ndoto kwa upande wetu. Kwa hiyo ningependa kuchukua nafasi hii kushukuru ndoto kutoka kwa viongozi wetu Mwalimu Nyerere na Rais Gamal Abdel Nasser ambaye alikuwa na ndoto kubwa kama hiyo, akajenga bwawa la Aswan Dam na likaweza kubadilisha maisha ya watu wa Misri. Sasa ndoto hii itabadilisha maisha ya watu wa Tanzania na bara la Afrika. Nashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Jaji Mkuu. Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba sasa nimkaribishe Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai.
Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Misri, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu, Mheshimiwa Jaji Mkuu,